Wananchi wa jimbo la Segerea katika kata tano jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara za mitaa ambazo hazipitiki wakati wa mvua na jua na kusababisha kuchelewa kupata huduma za kijamii katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam au nje ya wilaya ya Ilala. Hayo yameelezwa na mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli kwa niaba ya wananchi wa kata ya Bonyokwa, Kisukuru, Tabata, Kimanga na Kipawa baada ya ziara ya kikazi ya naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde alipotembelea katika jimbo hilo kukagua hali ya barabara na kukuta njia nyingi katika jimbo hilo hazipitiki vizuri wakati wa mvua au jua.
Tatizo kubwa la sio sasa, sio Tabata, la jimbo la Segerea, kwa sababu watu wengi wanapita hapa. Hata mimi mwenyewe huwa napita hapa na imani hata wewe ushawahi kupita hapa. Yaani hii barabara ni barabara kubwa sana. Watu wa Mbezi wanapita hapa, watu wa hizi kata zote ambazo ziko huku juu, Kinyerezi wapi, yani wote tunapita hapa. Kwa hiyo kama ikitengenezwa hii barabara, ina maana itawasaidia wapita njia wote wanaopita, italeta wepesi wa kufika. Lakini pia itawasaidia watu wa Tabata kwa sababu ndio barabara, yani hii barabara inatusumbua miaka yote. Na TARURA, kwa sababu mimi nimekuwa nasema kila siku bungeni, TARURA bajeti ndogo. Kwa hiyo ikishakuwa mvua ikinyesha ikiwa na mashimo wanakuja wanazibaziba, wanatoa maji wanaondoka. Ikinyesha tena kesho yake ina maana panakuwa kama hapajatengenezwa. Kwa hiyo kama wangetufanyia permanent solution ambayo sasa tukajua kwamba barabara imetengenezwa, tungeshukuru sana, itatusaidia sana sana. Mtaalamu alivyosema kuhusiana na watu wamejenga. Mheshimiwa, ukienda Mnyamani, nafikiri barabara ya Mnyamani umeiona, pamoja na barabara za Kiwalani. Nafikiri wakitumia wananchi, sidhani kama mtu anaweza akaacha kusogeza. Yaani kama kibarabara kimepita sehemu, sidhani kama kuna mtu atakataa. Jamani wananchi mtakataa? Hapana. Yaani wananchi wa huku Segerea kwanza ni waelewa sana mheshimiwa, na wana uhitaji wa barabara kama ulivyosema pale kwamba hivi sehemu ambako hamna barabara katika haya majimbo ya Dar es Salaam ni Segerea na Ukonga, lakini Segerea naona zaidi. Kwa hiyo sasa sidhani kama mtu anaweza kusema kwamba mtu asipitishe hapa kwa sababu ya kisehemu chake. Sisi pamoja na mheshimiwa diwani na wenye viti, nafikiri tunaweza tukakaa tukaanza kuongea kwamba kuna huu mpango. Kwa hiyo huu mradi ukianza tunaomba wananchi muweze kujitoa, kwa sababu mradi unavyokuja lazima unakuja na athari zake.
Nimeyasikiliza. Jambo la kwanza ni umuhimu wa hii barabara yote hii, si ndio? Jambo la pili ni hili daraja. La tatu, hii barabara imeshaingizwa katika mpango wa DMDP 3 namba 3 wa kujengwa na itawekwa kwa kiwango cha lami. Changamoto iliyopo sasa, mmenielewa, ni kwamba bana tunaona vinyumba nyumba huko vimebana bana sana. Changamoto tunayopambana nayo sana inakuja kuwa baadaye fidia, na wananchi mnakuaga sio wa kweli. Leo unaweza kusema tuko tayari kujitolea, baadaye unaambia bwana tunakata sasa mita 2 hapa. Pata hapa naweza nani hapo pakawa padogo. Mimi sina wajua nyinyi, kwani nasema uongo jamani? Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba huwa nimekuwa nikiwaagiza watu wa TARURA, fanyeni tathmini, waelezeni wananchi mapema wajue. Sijui kama umeelewa. Sio kwamba hela imeshafika unakuja kuambia bwana leo unatakiwa hapa ubomoe, haiwezekani. Ukiwa mstaarabu kisha waeleza watu mapema, maanake sasa hivi tuko katika awamu ya pili ya DMDP 2. Ya tatu yupo. Kwa hiyo manake kama vitatekelezeka huko mbele, manake na yeye atakosa cha kusema. Lakini uzuri ameshalisema na anaongea hivyo kwa uhakika, kwa sababu anajua kabisa yeye mwenyewe maoni yake aliyoyaleta ndio tumeingiza kwenye mpango. Umeelewa jamani? Kwa hiyo baada ya hapo wa kutulaumu ni sisi serikali kama tutashindwa kutekeleza. Lakini niwaambie kabisa, sababu TARURA iko ofisi ya Rais TAMISEMI na DMDP hii mradi unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA, na wasimamizi wa hiyo ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na mimi David Silinde. Unafikiri hii barabara itajengeka jamani? Itajengeka. Sisi wengine hatunaga maneno maneno mengi. Mimi napenda matokeo. Umeelewa? Tunafanya hivi kuhakikisha mama yetu Samia Hassan Suluhu anaacha alama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.